Na mambo vipi mtazamaji wa Television Tumaini, hasa wewe mtazamaji wa kipindi cha Maisha Clinic, karibu sana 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 katika kipindi hiki cha Maisha Clinic, na ikiwa leo ni siku nyingine tena tumekutana katika kuliendeleza gurudumu la kuendelea kujifunza masuala mbalimbali yanayohusu swala zima la saikolojia, lakini tukihusianisha pia na masuala ya afya ya akili. Mimi ni Anet Nyoni, kama ilivyo ada ndio sterling wa kipindi hiki, lakini pamoja nami hii leo niko na Counselor David. Yeye ni mnasihi David Boniface ni mnasihi wa masuala ya afya ya akili, saikolojia na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo niko naye hapa ndani, tutazungumza mambo mengi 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 kuhusiana na swala zima la afya ya akili. Karibu sana katika kipindi.
Ah, shukran sana, shukran sana.
Habari za majukumu yako?
Namshukuru Mungu.
Habari za kuwaweka watu sawa. Nasihi, najua mnaongea sana na watu nyinyi.
Ya, shukran sana, shukrani kwa nafasi.
Naam.
Ya, nimefurahi sana.
Yes, pengine kidogo kabla hatujajikita katika kile ambacho tutaka kuzungumza siku hii ya leo, tukufahamu kusema tu David Boniface, Counselor David, kidogo tu tukufahamu.
Ya. Mm, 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 mm. Ah, okay. Sawa, kama jinsi ulivyonitambulisha, mi nafahamika kama Counselor David, ni mnasihi na msaikolojia. Japo Watanzania wengi ukiwaambia kwamba ni mshauri nasihi ndo wanaweza kaelewa. Kwa hiyo mi ni mshauri nasihi.
Wataelewa.
Mimi ni mwanachama hai wa Chama cha Wanasaikolojia Tanzania ambao ni TAPA, na shughuli zangu zote nazifanyia hapa hapa Dar es Salaam.
Ndio.
Ofisi zangu zipo Posta. Ni karibu kabisa na jengo la KKT.
Ndio.
Yeah.
Karibu sana.
Shukran sana.
Yes, mtazamaji, hebu tuanze kwa kujenga msingi huu. Tukipitia haraka haraka kwa zile takwimu za Shirika la Afya Duniani WHO ambazo zinasema kwamba asilimia 60 ya watu ambao wanakumbana na changamoto fulani fulani hivi za afya ya akili hawatafuti msaada, asilimia 60, lakini pengine hapa nchini kwetu ni zaidi ya asilimia 70.
Yeah. Sawa.
Ama au utaniweka pia sawa hapo, utajaribu kuniweka sawa hapa nchini kwetu hali ilivyo.
Yeah.
Na sasa kwa takwimu hizo kwanza za Shirika la Afya Duniani tukaona si vibaya tuweze kufahamu ile huduma ya kwanza ama msaada binafsi ambao unaweza kujipatia wewe pindi ambapo unakuwa umepitia changamoto fulani fulani hivi katika akili yako. Sasa binafsi wewe unaweza kujisaidia vipi? Wenzetu nchi zilizoendelea angalau wao katika eneo hilo pengine hao wataalamu wapo na huduma hizo zinapatikana, lakini kwa nchi ambazo zinaendelea ikiwemo kama hapa nchini kwetu Tanzania na nchi nyingine ambazo zinaendelea, katika swala zima hilo la wataalamu kumekuwa kuna changamoto, japo wapo lakini pengine si katika kiwango kile.
Kiwango kile ya.
Yes. Sasa tukijenga msingi huo wa msaada binafsi, lakini pia kuna namna ambavyo ulikuwa unataka kunirekebisha hapo tukirejea katika upande wa takwimu za hapa nchini kwetu Tanzania.
Mm. Ah, okay. Ah, okay, sawa. Na nafikiri ulikuwa umeweka sawa, ni kwamba kuna takwimu kama jinsi ulivyosema kutoka Shirika la Afya Duniani, WHO, ambao zimeweka wazi kwamba watu ambao wana changamoto au maradhi ya akili karibu asilimia 60 na kuendelea waga hawatafuti msaada au tiba kwa ajili ya changamoto ambazo wao wanazipitia.
Yes. Ndio. Natafuta.
Lakini ukija kwa nchi zetu, kwa mfano sisi ambazo nchi ambazo zinaendelea, kwa mfano kama Tanzania, karibu zaidi ya asilimia 70 ambao wana maradhi au matatizo ya akili hawajapatiwa tiba kabisa.
Tiba.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba tuna changamoto kiasi gani. Lakini pia ukija kwa kama jinsi ambavyo umeanza, ukija ni kwamba kuna taarifa potofu nyingi ambazo tunazo mitaani, lakini vile vile ni kwamba watu kutokuwa na elimu au kujua kwamba okay, nikienda kwenye huduma za unasihi na saikolojia nitapatiwa huduma gani, au yani mimi yani tiba za kuongea bado watu hawajazitilia maanani wala hawana uelewa ule ambao unahitajika.
Ndio, ndio. Ndio. Hawajatilia maanani.
Lakini pia ni kwamba kuna watu wengine wana experience mbaya, kwa sababu ukiangalia mitaani watu wanaongea, hasa wanawake ni watu ambao wanaongea sana katika vikundi vyao, katika vyama vyao au marafiki, anaweza akamshirikisha mwenzie changamoto ambayo anapitia au ishu yoyote ile ambayo inamsumbua.
Tunaongea sana. Yeah.
Sasa unaweza ukakuta kwamba labda ana uzoefu mbaya na kile ambacho alishawahi mwambia rafiki yake. Kwa mfano, unaweza ukakuta labda rafiki yake alimtangaza kwa watu wengine, au yale matatizo yake ambayo anapitia anatumia kama fimbo kumwadhibu katika nyakati tofauti tofauti.
Ndio. Kumchapia.
Kwa hiyo hizo ni experience ambazo mtu anakuwa anapitia. Lakini ukija kwenye swala la mawazo potofu ambao nimeyagusia kwamba yanapelekea wengine kuto kuwapeleka ndugu zao au wao kuhitaji kwenda kupata matibabu, ni ile kwa mfano kwamba kwa mfano hata mitandaoni ukiangalia kwamba kwa mfano mtu akwambia sonona au mtu akisikia sonona anajua hayo ni matatizo ya wazungu yani. Umeona? Sisi Watanzania hatuna, yani hakikisha tu mtu, yani rafiki yako anaweza akakwambia wewe una njaa, kula kwanza afu ndo utajua kwamba una sonona au una au una hela, tafuta hela au nini,
Hatunaga. Unaona au vinginevyo. Ama hauna hela. Mngeweza kujibu tu hivi. Tafuta hela. Na hiyo neno siku hizi kwa mitandao, tafuta hela.
au ni mambo ya kizungu. Lakini pia tuna ule unyanyapaa kwamba kwa mfano mtu akisikia changamoto ya akili au tatizo la akili anaamini moja kwa moja kwamba mimi nikijitokeza au nikimtoa ndugu yangu au rafiki yangu kwamba ana tatizo la akili au maradhi ya akili, moja kwa moja atahisi labda yeye ni kichaa, kwa sababu sisi tunaamini wale ambao wako barabarani wamefikia stage labda ya kuokota makopo au nini ndo ambao wana matatizo ya akili.
Kuzungumza peke yao. Ya akili.
Kwa hiyo anaona kwamba okay, kama na mimi nikijitokeza kwamba labda nasumbuliwa na msongo wa mawazo au ninasonona au labda na matatizo kadhaa kadha, basi watu wanaweza wakanitemu katika hiyo engo. Ndio maana hata ukiangalia ile hospitali ya taifa ya changamoto za akili ile Mirembe, nadhani waziri wetu yuko katika mchakato wa kubadilisha jina ili kuondoa ule unyanyapaa ambao upo, ambao unawazuia watu kwenda kuhitaji huduma ya.
Jina, ya niliona hiyo. Waita msaada.
Na kwa mfano hata watu ambao wanatutafuta mara nyingi anaweza akakuuliza huduma zako unazitoa wapi? Ukimwambia karibu, labda nipo hospitali, anarudi nyuma.
Narudi nyuma.
Umeona? Kwa sababu pia ukiachana na hizo mawazo potofu, lakini hizi huduma zilikuwa katika kipindi ambacho tulikuwa tuna changamoto kubwa ya maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo mtu anaona kwamba mimi nikihitaji huduma za unasihi au ushauri nasaha, moja kwa moja labda ni masuala ya maambukizi ya virusi vya ukimwi, kwamba labda nikapime au ndo nishauriwe au nifanye nini, bila kuweza kujua.
Unasihi, nitahusishwa.
Ndio maana awali niligusa kwamba kuna bado elimu inahitajika katika hiyo engo ya.
Yeah. Inahitajika zaidi. Na elimu ndio kama hii, hasa kupitia kipindi hiki cha Maisha Clinic, na ndio maana tuko na nyinyi wataalamu kuendelea kutoa elimu ili jamii ifahamu, kwa sababu jamii ikifahamu kama kuna mmoja katika familia na hiyo shida, maana yake ni kwamba itatafuta mnasihi, itatafuta namna ya kumsaidia huyu mwenzao, huyu mwanafamilia, ili basi tusifike kule kubaya zaidi.
Yeah. Yes. Mm. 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 Yeah, ni kweli.
Tusifikie kule ambapo mtu mpaka anashuhudia anaokota makopo, ama mtu anazungumza peke yake na vitu vingine, ama hata kufikia kujiua, kwa sababu inafikia stage hiyo ni kwamba ameshawaza, ameona hakuna namna, anapitia nyakati ngumu, hakuna namna, hapa solution pekee ni kujikatisha uhai.
Mm. Yes. Mm. Mm. Kujikatisha uhai. Yeah. Mm.
Sasa tukijikita hapo katika mada yetu hii ya siku ya leo, hii huduma binafsi ambayo mtu anaweza kujipatia yeye mwenyewe pindi anapopitia matatizo fulani fulani ya afya ya akili.
Mm. Mm.
Pengine kuna mwingine anaweza akajiuliza muda huu kwamba mimi nitajuaje?
Mm. Mm.
Sasa mimi nitajuaje kama mimi kwamba na shida hiyo ya akili ili niweze kujipa hiyo huduma binafsi?
Eh. Mm. Ah, okay, sawa. Swali zuri, labda tuliweke katika muundo huu. Unajua, tunaposema afya ya akili kwanza ni nini ambacho tunamaanisha?
Ndio.
Tunamaanisha kwamba afya ya akili ni ule ustawi wa katika engo karibu tatu: fikra, hisia, matendo. Umeona, ambayo huweza kupelekea mtu kukabiliana na changamoto za kila siku, kuhusiana na watu, kufanya maamuzi na kukabiliana na maisha yake ya kila siku.
Kila siku.
Umeona? Kwa ipo katika hizo pande tatu au hizo engo tatu. Lakini tukija kwenye swala la changamoto za akili ni zile ambazo mtu anapitia kila siku. Umeona, kwa mfano kwa mfano kama wewe umetoka nyumbani umekuja kazini, unaweza ukapata tu msongo wa kawaida, labda umechelewa kutokana labda na hali ya barabara, au labda umepigiwa simu asubuhi na bosi wako, ile simu tu kuiona kwamba bosi ananipiga, kuna ishu gani?
Ndio. Foleni. Ile simu tu inakushtua.
Umeona, unapata hali fulani ya mfadhaiko ambao ni wa kawaida kabisa ambao unaweza ukakabiliana nao. Lakini tuna matatizo ya akili. Matatizo ya akili ni yale matukio ambayo yanatupa mfadhaiko ambao si wa kawaida, ambao kiasi inaweza ikaathiri hata shughuli zetu za kila siku. Umeona? Kwa mfano unaweza ukapoteza kazi au ukampoteza mtu wako wa karibu, kama hivyo labda unahusiana mahusiano ya kimapenzi au labda mtu wako wa karibu ametangulia mbele za haki.
Karibu.
Umeona, au umepata labda talaka, umefanya nini, au ni matatizo ambayo ni matukio ya maisha ambayo yanaweza kukupelekea kwenye matatizo ya akili. Sasa ukiangalia hayo yanaweza kukupelekea kukupa dalili fulani fulani ambazo wewe unaweza ukazitambua kuona kabisa kwamba mimi sina ustawi tena wa akili.
Okay.
Kwa mfano unaweza ukakosa matumaini, yani ukapata zile dalili zote za kihisia, yani changamoto zote za kihisia kama hiyo kukosa matumaini, kupata hasira, kuona kwamba mimi maisha yangu labda hayawezi kuendelea baada ya hapa, umeona, na kuendelea, umeona. Kwa hiyo kuna dalili nyingi, lakini pia mtindo wako wa maisha ya kila siku unaweza ukabadilika kabisa. Kwa mfano labda kukosa usingizi, kuwa mchovu, mwili labda kuuma, kichwa nini kwa muda mrefu zaidi ya wiki, wiki mbili, mwezi na kuendelea. Umeona? Kwa hiyo kuna dalili nyingi nyingi. Lakini pia unaona shughuli zako za kila siku. Kwa mfano labda ulikuwa unapenda kufanya kazi, unaona tena unakosa ile hamu ya kufanya kazi. Umeona? Yaani hupati tena ile raha kwamba mimi sasa naamka naenda kazi, yaani kazini. Au labda ulikuwa unapenda kucheza mpira, unapenda kujihusisha na watu, unaona sasa ile interest na watu inapotea kabisa.
Inapotea.
Yaani hutamani tena kuonana na marafiki, kwenda kijiweni labda kupiga story, unaona tu bora ukae peke yako, ulale, ufanye nini. Kwa hiyo mtindo ule wa maisha unakuwa umebadilika kwa kiwango kikubwa. Sasa kwa kusema hivyo, labda sasa tukirudi ni kwamba kama na pia tulivyoanza mwanzo kwamba tuna changamoto nyingi za watu kutaka au kujipatia huduma, yaani kutafuta huduma kwa ajili ya matatizo yao.
Ndio. Kutafuta huduma.
Sasa kuna maswali kadhaa ambayo mtu anaweza akajiuliza ye mwenyewe ambayo atamsaidia kipindi cha matatizo au changamoto zake ambazo anakumbana nazo.
Yeye mwenyewe.
Tuchukulie tu mfano labda umetengana na mwenzio, afu unaona labda shughuli zako, afya yako yani ya akili imeteteleka, huwezi tena kufanya maamuzi, huwezi kufanya nini. Nini ambacho ujiulize? Umeona? Kwa hiyo tuna maswali matatu ya msingi ambayo mtu unaweza ukajiuliza kipindi cha matatizo ambayo unakuwa unapitia ambayo yanaathiri akili yako. Swali la kwanza. Swali la kwanza utajiuliza kwamba je, nilishawahi kumbana na tatizo hili ambalo linanisumbua muda huu? Kwa mfano umetengana na mwenzio, umeona, au labda umefukuzwa kazi. Kwa utajiuliza kwamba je, nilishaipata changamoto hii au nishaipata tatizo hili hapo nyuma kabla? Ilikuwaje kwa kipindi hicho wakati umepata hiyo changamoto? Ilikuchukua muda gani? Umeona? Na mchango wako wewe dhidi ya hilo tatizo au changamoto ambalo unapitia ni asilimia ngapi? Umeona?
Kwa sababu tusibebe tu makosa ya wengine.
Ni asilimia ngapi? Mchango wa nje ni asilimia ngapi? Bado tupo kwenye swali la kwanza.
Ndio.
Sijui kama tupo pamoja.
Ndio, tuko vizuri.
Okay. Swali la kwanza nitarudia tena kwa haraka.
Ndio.
Utajiuliza, je, nilishawahi kumbana na hii changamoto hapo nyuma? Ilikuwaje kwa hicho kipindi? Umeona? Ulikuwa unaishije au nilikuwa naishije katika hicho kipindi wakati changamoto nzima nimeipata? Lakini pia uhusika wangu mimi ni asilimia ngapi?
Katika hili ambalo nalipitia.
Katika hili nalolipitia kwamba okay, nimetengana na mpenzi wangu, je, uhusika wangu mimi ni asilimia ngapi mpaka nikapelekea kutengana na mwenzangu? Je, uhusika wa nje sasa, huyo mwenzangu au uhusika wa nje ni asilimia ngapi? Umeona? Alafu sasa unakuja tena swali la chini yake pale pale kwamba je, niliweza kukabiliana na hiyo changamoto? Nilitumia njia zipi kuweza kukabiliana na hizo changamoto? Hilo ni swali la kwanza limekamilika.
Nimekamilika. Kwa hiyo maanake upite katika areas hizo upite katika maeneo hayo.
Yeah, yeah.
Kwanza kabisa utafakari kwamba je, ilishawahi kutokea awali kitu kama hicho, lakini mchango wako wewe katika hicho ambacho unakipitia, lakini mchango wa wengine ni asilimia ngapi?
Eh, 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 ambacho nakipitia ni asilimia ngapi? Mm. Yeah.
Lakini ni namna ili la chini hapa ulisema ni namna ambavyo unaweza kukabiliana na hiyo changamoto kabla ya kufikia kwenye hiki ambacho nakipitia hivi sasa, si ndio?
Je, niliweza kukabiliana na hiyo changamoto? Ni njia umeona, ndo tumetolea okay, tumetolea mfano kwamba kwa mfano labda ulishawahi kuwa labda na mahusiano mawili au matatu, umeona, afu sasa ndo umetoka kutengana na mwenzio, utajiuliza, je, nilishaipitia hii changamoto ya kutengana na mwenzangu?
Ndio, ndio,
Umeona kwamba okay, ndio nilishaipitia, ilikuwaje kwa kipindi hicho? Kwa hiyo umetoka kwenye current situation, upo nyuma kuangalia katika hii changamoto ambayo nilishaipitia, ilikuwaje katika hicho kipindi, niliishije, ilinichukua muda gani?
ndio.
Umeona, uhusika wangu kipindi hicho ulikuwa ni asilimia ngapi?
Asilimia ngapi?
Uhusika wa nje ulikuwa asilimia ngapi? Na je, niliweza kukabiliana nayo? Nilitumia njia zipi? Kwa hiyo kama uliweza kukabiliana nayo, ulitumia njia zipi kuweza ambazo zilikufanikisha uweze kukabiliana nayo?
Njia zipi?
Maanake
Sasa nilikuwa nataka tukamatie hapo hapo, tutarejea.
saa.
Sikuondolee uondo mtazamaji, tutarejea. Nataka kwa hiki ambacho hii leo tunakizungumza, kwa msaada binafsi ambao mtu anajipa pale ambapo anakabiliana na changamoto mbalimbali za afya yake ya akili. Hebu tuende kwanza mtaani tuwasikie wao namna ambavyo wanakabiliana na changamoto, yani msaada gani binafsi waga wanajipa pindi wanapopitia changamoto ambazo zinatikisa kidogo akili zao.
Changamoto yoyote inayonikabili, kwanza huwa natuliza kwanza akili yangu kwanza kabla sijafanya maamuzi yoyote. Ninapopata subira ya kutulia, kufikiria nini nifanye katika hii changamoto, utulivu ule ndio unanigia majibu. Kama nikiona nimefanya utulivu lakini bado majibu haya siwezi kuyapata kiusahihi, lazima nimuulize mtu mwingine ambaye inawezekana kapitia hiyo changamoto au kasikia mtu imemkuta changamoto kama hiyo. Lakini kwanza unahitaji kuwa na utulivu na tukio utakalolipata, subira. Kwa hiyo unatakiwa ufanye subira kwanza, alafu ufikirie nini cha kufanya. Endapo utagundua inawezekana nimefananishwa, mtu kanifananisha, bwana aliotuibia simu jana ndio huyu, kumbe sio mimi. Sasa uruhusiwi kuhamaki, unatakiwa utulie. Pale unapofikiria ndio jibu unalipata.
Kwa wakati ule ule kwanza siwezi kupata jibu lake, lazima kwanza nisubiri ili nipate muda, maana kuwashirikisha watu kwa muda ule inakuwa ni vigumu. Lazima kwanza nikae mwenyewe, nitulize akili yangu, alafu nilitatue swala langu na kwa nini ndo nianze kuwaambia watu wengine.
Muda huo unapokaa mwenyewe unatatuaje sasa hilo swala lako?
Inaelekea na swala lenyewe kama kubwa au dogo. Naweza nikalitatua mwenyewe au nitatakiwa kupata nini ushirikiano wa mtu.
Mimi huwa ndio napopatwa na changamoto, huwa cha kwanza lazima nifikirie changamoto ni aina gani iliyonipata. Pili, huwa nikishafikiria changamoto ni aina gani, cha kwanza cha kuituliza pressure, maana huwa lazima niwe na pressure kubwa hapa inanijaa. Cha kwanza cha kutuliza pressure, huwa naomba naenda kwa marafiki au mtu yote wa karibu, huwa namueleza hilo jambo lililonitokea. Then nikishapata jibu au ushauri wote, hapo mwenyewe nakuwa tayari nishajicontrol akili yangu, nakuwa najua nijue jinsi gani ya kuitatua hiyo changamoto. Ila cha kwanza huwa lazima niwafuate watu wa karibu. Mtu yote ambaye niko naye karibu lazima nimuelekeze changamoto wangu.
Akishapata jibu pale, mwenyewe nakuwa tayari nipo jinsi changamoto nitatue vipi, anakuwa nimepata uelekeo wa kutatua hii changamoto na kuwa naelekea vipi.
Huwa ninapopataga changamoto yoyote ya kimaisha ambayo imenikabili, kabla ya kumshirikisha mtu yoyote, kwanza yani huwa napenda sana kujiweka busy na kazi. Yaani changamoto ishanitokea tayari, huwa napenda sana kuwa busy na kazi ili kabla ya kuwashirikisha watu kwanza najiweka busy sana na kazi ili kuepukana na ile changamoto.
Kwa nadhani kwa wakati huu ambapo unakuwa kazini angalau kidogo unakuwa kama umejitibia kwa namna fulani kwa kile ambacho unakuwa kimekukabili.
Yeah, inaweza ikanisaidia kwa upande mmoja au mwingine kutokana na fikira fikira, nakuwa na mawazo sana nini. Kwa hiyo ninavyojiweka sana busy na kazi, naweza yale mawazo yakaondoka kwa muda ule. Kwa hiyo naweza nikapata tiba au unafuu kidogo kutokana na ile changamoto niliyokuwa nayo.
Naam, haya. Hivyo ndio namna ambavyo wao wanakabiliana. Sasa tukiendelea sasa hatua ya pili, kwa sababu unasema kuna maswali matatu ya kujiuliza.
Matatu.
La kwanza ndo hilo ambalo tayari umekwisha kutuelezea hapa, lakini kadhalika mtaani ndivyo hivyo ambavyo na wao wanaelezea. Sasa twende hatua ya pili ili hata yule mtaani ambaye alijibu ndivyo sivyo, ama pengine hajapita humu, basi aweze kufahamu namna ambavyo anaweza kujisaidia yeye binafsi.
Okay, sawa. Haya ni maswali matatu kama huduma ya kwanza ambayo mtu unaweza ukajipatia au kukabiliana na hiyo changamoto ambayo huwa unaipitia.
Ndio.
Tumeangalia hilo swali la kwanza.
Yes.
Swali la pili sasa ni tunaangalia ukikumbana na kizuizi kikubwa au tukio kubwa, nini ambacho huwa unafanya kuweza kukabiliana na hilo tukio. Umeona?
Bado najiuliza.
Bado unajiuliza. Sasa swali la pili halihusiani na swali la kwanza.
Na lile la kwanza.
Umeona? Kwa sababu hili swali unaangalia ni ukikumbana na matukio yale makubwa
Kubwa. Kubwa zaidi ya hiki ambacho ninakipitia sasa.
kubwa zaidi ya hicho unachokipitia au linafanana au kizuizi chochote kile ambacho unapitia kwenye maisha, waga unatumia mbinu zipi au njia zipi kuweza kukabiliana.
Yeah. Yeah.
Umeona? Hilo ndo swali la pili.
Swali la pili.
Swali la tatu ni tunaangalia sasa ni jambo gani au tatizo gani au tukio gani ulishawahi fanikiwa kuweza kukabiliana nalo vizuri kabisa, ambayo hata wewe ukikaa mbele za watu unaweza ukasimulia.
Jamani, hapa nilivuka bwana.
Nilivuka katika kile kigingi.
Nilivuka.
Ndo tunaangalia sasa, je, ni tukio lipi ambalo ni kubwa ulishawahi kabiliana nalo kwa namna yoyote ile. Lakini vile vile utakuja kujiuliza, je, ni njia zipi ambazo ulizitumia kuweza kukabiliana nazo, yaani kukabiliana nalo hilo tukio vizuri tu kabisa.
Kukabiliana nazo. Hilo tukio.
Sasa ukiangalia ni kwamba kuna swali la kwanza, swali la pili, swali la tatu. Nini maana yake haya maswali? Swali la kwanza linakuchukua wewe kurudisha nyuma kama ulishawahi kumbana na hiyo changamoto.
Changamoto.
Umeona, unaiangalia okay, kwamba okay, nilishawahi kukabiliana nayo, nilitumia mbinu hizi na hizi na hizi. Maanake sasa utachukua hii changamoto ambayo unaipitia sasa hivi kuangalia okay, je, naweza nikakabiliana nayo? Naweza nikatumia zile njia au nibadilishe njia?
Njia.
Umeona? Na haya maswali unavyojiuliza ni maswali yanayokurudisha katika njia yako sahihi au uwepo wako ili uweze kukabiliana na hiyo changamoto, kwa sababu ukipata changamoto maanake umetoka nje ya mstari wako.
Ya mstari.
Ili uweze kurudi sasa na kuweza kuface hiyo changamoto na kukabiliana nayo, haya maswali ndo atakurudisha.
Okay.
Umeona? Ya, ni kwa sababu kwa mfano ukiangalia kwamba okay, nilipitia hii changamoto, nilitumia hii mbinu na hii na hii na hii. Okay. Nilijisikia hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, uhusika wangu ulikuwa hapa na hapa na hapa. Kwa hiyo nilitumia njia hizi.
Nitumie njia hiyo.
Kwa hiyo sasa je, hii changamoto ambayo naipata sasa, uhusika wangu ni asilimia ngapi?
Nilionayo.
Umeona? 60%. Kama ni 60%, maana yake bado iko ndani ya uwezo wangu kiasi cha kwamba mimi naweza nikakabiliana nayo.
Ndani ya uwezo wangu. Nikarekebisha.
Umeona? Mchango wa nje ni asilimia ngapi? Kwa sababu tunajiuliza mchango wako wewe ili kuona uhusika wako na ulivyofanyika, lakini mchango wa nje maana yake ni kitu ambacho kiko nje uwezo wako.
Ndio.
Sasa hiki kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wako ufanye nini?
Fanye nini?
Umeona? Kwa sababu kwa mfano mwingine labda umetengana naye kwa sababu tu umegundua kwamba labda ni sababu ya ujeuri wangu.
Yeah.
Okay, next.
Ujeuri wako wewe mwenyewe sasa binafsi.
Binafsi au labda utovu wa nidhamu labda kazini ndo ukapelekea labda mimi nikafukuzwa kazi.
Yes.
Kwa sababu ukiona labda kwa mfano mazingira ya nje ndo ana asilimia kubwa. Kwa mfano kipindi cha corona wengi walisimamishwa kazi.
Ni kweli, ni kweli.
Maanake ni kitu ambacho kiko nje ya uwezo wao.
Kiko nje.
Umeshaona?
Yeah.
Kwa hiyo hapo ni issue nyingine. Lakini kwa mfano umesimamishwa kazi kutokana labda na utovu wa nidhamu, maanake hicho kitu kiko ndani yako.
Ndani.
Maanake wewe sasa kadri unavyojiuliza maswali ndo unaangalia sasa, okay, kama ni mimi nimehusika 90%, nini nifanye ili niweze kukabiliana na hii changamoto, lakini pia kwa awamu nyingine isiweze kutokea.
Niweze kukabiliana. Yeah, pindi tatizo linapotokea.
Yeah. Umeona? Tukija kwa mfano sasa, kama swali la kwanza hujai kabisa kumbana na hiyo changamoto, ndio maana kuna swali la pili na swali la tatu, ambapo
Na swala la tatu. Yaani kwamba kama hujawahi kupitia hilo tatizo, basi utakuja kwenye hii la pili la kuona la mchango wako pengine ni upi katika changamoto hii ambayo unapitia, right?
kama hujaipitia hilo tatizo, swali la pili na la tatu. Hapana, swali la pili ni ukikumbana na kizuizi kikubwa au changamoto kubwa, nini ambacho waga unafanya?
Ukikumbana na kitu, yes.
Kwa sababu kama tulivyosema, maisha ni muunganiko wa changamoto za kila siku ambazo mwanadamu anakabiliana nazo. Maana yake tunaamini kwamba una changamoto nyingi au vizuizi vingi vingi ambavyo umekabiliana navyo ambavyo ushaivivuka. Sasa ukikumbana na hizo changamoto, ni njia zipi ambazo huwa unakabiliana nazo?
Ni njia zipi unakabiliana nazo?
Umeona? Lakini swala la tatu pia linaendana na swala la pili. Je, ni kizuizi kipi au tukio lipi ambalo ulishawahi kabiliana nalo, yaani uliwahi fanikiwa ukakabiliana nalo vizuri kabisa, na njia zipi ambazo ulikuwa umezitumia?
Kukabiliana nalo. Ulizitumia.
Umeona? Ya, kwa sababu kwa mfano umuhimu wa swala la tatu ni inakuonyesha wewe mafanikio ambayo ushaipitia dhidi ya changamoto zote ambazo ulizo ambazo
Zilizowahi kutokea.
yes. Kwa hiyo pale ndo utakuona kwamba okay, kama niliweza kufanikiwa kusolve hiki na hiki na hiki na hiki, maana yake pia naweza nikasolve changamoto unayonipitia.
Hata hili unaopitia. Yes. Hivyo mtazamaji, tutakwenda kupata mapumziko mafupi. Kumbuka kipindi ni Maisha Clinic na niko na Counselor David. Ni mnasihi, mshauri nasihi, tuweke hivyo. Kama mnasihi mgeni anaweza akapata shida kidogo kuelewa maana yake ni nini.
Tuweke hiyo.
Kiswahili kipana sana jamani. Ni mshauri nasihi ambaye amekuwa akikutana na watu mbalimbali kuzungumza nao, kuwajenga, lengo hasa ikiwa ni kutengeneza mustakabali wa afya zetu za akili zikawa vizuri kabisa, hii tuweze kukabiliana na changamoto mbalimbali pindi zinapokuja katika maisha yetu ya kila siku, kwa sababu changamoto tunafahamu zipo. Yani so long as unaishi, so long as unapumua, yani tupo hapa duniani, kwa ufahamu tu kwamba changamoto ni part ya maisha yetu. Sasa namna gani ya kukabiliana na hizo changamoto, ndo hapo wakati mwingine kunakuwa kunasababisha matatizo haya ya afya ya akili na mambo mengine kama hayo. Tutakwenda kupata mapumziko mafupi, punde tutarejea. Na mtazamaji, tumerejea tena mara baada ya mapumziko mafupi, lakini kama ndio kwanza kabisa unajiunga nasi, fahamu kipindi ni Maisha Clinic na hii ni Tumaini TV. Karibu sana. Tuendelee kusonga mbele na hapa ndani mimi ni Anet Nyoni, pamoja nami niko pamoja na Counselor David, mshauri nasihi, na leo tunazungumzia msaada binafsi ambao mtu anaweza kujipa yeye mwenyewe pindi anapokabiliwa na changamoto mbalimbali ambazo zinahusisha afya yake ya akili. Sasa tumefahamu yale maeneo matatu, maswali matatu ya yule mtu anayepitia changamoto kujiuliza. Sasa nimeshajiuliza hayo maswali. Way forward, sasa nini kinafuata mara baada ya kujiuliza hayo maswali?
Okay. Sawa. Nafikiri labda nikazie umuhimu wa yale maswali kidogo.
Yes, sawa sawa, kabla ya kuhama hapo.
Samani. Yale maswali ni kwanza yanamrudisha mtu katika mstari wake, lakini pia yanarudisha, yani tunaposema kwenye mstari wake, maana yake hali ya kujiamini, hali ya kuangalia possibilities za yeye kuweza kufanikiwa dhidi ya changamoto anayoipitia sasa.
Ndio.
Ya, hiyo ndo kubwa.
Yeah.
Kwa hiyo sasa baada ya mtu kujiuliza maswali hayo matatu ambayo ni huduma ya kwanza kabisa, Kinachofuata yeye ni kuvaa njuga sasa kuweza kukabiliana na changamoto ambayo anaipitia. Na hiyo changamoto ambayo unaipitia, kwanza ni lazima uipambanue vizuri. Umeona? Unajua kwenye hizi matatizo ya akili ambayo mtu anakuwa anapata, mara nyingi yanapelekea mtu kuto kutaka kuface ile changamoto ambayo anaipitia. Umeona?
Yani haikubali.
Ikubali. Na ukiangalia ni kwamba mara nyingi, sio mara nyingi, ni ukweli ambao uko wazi kwamba ubongo unafanya kazi kwa ajili ya kumpa mwanadamu raha.
Yeah.
Umeona? Navyosema hivyo maana yake ni kwamba unaweza ukawa labda umetengana na mwenzio au labda tufanye umefeli.
Ndio.
Sasa ubongo kwa sababu wenyewe upo kwa ajili ya kusaidia wewe upate raha, maana yake unakutafutia njia mbadala za kuweza kukabiliana na hiyo hali, kwa sababu wewe kuiendea hiyo hali inakuwa ni ngumu na inakuumiza, kwa sababu ni kitu ambacho kinakuumiza.
Inakuwa ni
Kwa hiyo ubongo unakupa njia mbadala ili wewe uiepuke hiyo hali. Umeona? Kwa hiyo ndio maana mtu anaweza labda akafeli, ukimuuliza umefeli, si ndio? Chanzo labda cha wewe kufeli ni nini? Umeona? Mtu hawezi kukwambia tu haraka kwamba labda sikusoma.
Yeah.
Hamna, anaweza akakwambia tu yule mwalimu mnoko, umeona?
Mwalimu bwana yule, excuse nyingi.
Au alitoa sehemu ambayo mimi yani alitoa sehemu ambayo yeye hakufundisha.
Ama mimi sijasoma ama hatukufundishwa.
Atasema alitoa sehemu ambayo sisi hatukufundishwa. Kwa aliamua kutukomoa tu kwa sababu mwalimu mwenyewe ni mnoko.
Lakini pengine mtihani huo kuna wengine wamefaulu.
Wengine wamefaulu. Sasa ndo darasa moja, sasa ndo unaweza ukajiuliza.
Na darasa hilo moja.
Ila ukiangalia nia kubwa ni yeye anaogopa kuufesi ule ukweli.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya kujiuliza maswali, ndio maana kuna ile swali la kwanza, kwenye swali la kwanza pale kuna swali ambalo unauliza uhusika wako wewe ni asilimia ngapi? Sawa, umefeli, si ndio? Wewe uhusika wako ni asilimia ngapi? Ndio hapo sasa inatakiwa useme kwamba labda sikusoma, umeona? Labda sikuhudhuria kwenye vipindi, umeona, kiasi cha kwamba nikawa nimepishana na vipindi hivyo, umeona?
Vipindi.
Kwa hiyo baada ya kujiuliza maswali ya msingi, ni wakati wako wewe sasa wa kupambanua changamoto ambayo unakumbana nayo, lakini pia kuiaddress kwa maana ya uhusika wako wewe ni asilimia ngapi, uangalie. Alafu uhusika wa nje ni asilimia ngapi, umeona?
Ni asilimia ngapi?
Alafu sasa ndo uangalie, utambue pia namna ulivyojisikia, namna ulivyoumia, umeona? Alafu sasa ndo uangalie ni njia zipi ambazo unaweza ukakabiliana na hiyo changamoto.
Kukabiliana na hizo changamoto.
Yeah. Hiyo ndio njia kubwa ambayo unaweza ukaitumia kuweza kukabiliana.
Okay.
Na mara nyingi kama utaweza andika.
Ndio.
Yaani usiishie tu kuwaza kichwani yaani unaweza ukatengeneza tu karatasi vizuri au notebook ukawa unaandika kwamba okay, labda current napitia changamoto ya kutengana na mwenzangu.
Kwenye kuwaza tu kichwani. Ndio.
Umeona? Hali niliyojisikia ni hii na hii na hii, imenichukua hivi na hivi na hivi kiasi cha kwamba labda imeathiri katika shughuli zangu za kawaida, labda katika sehemu yangu ya kazi, mabadiliko ya kulala, ninakuwa nakosa usingizi, nafanya nini, umeona?
Kawaida.
Lakini uhusika wangu labda mimi ni 80%. Umeona? Nimehusika kwa labda kuto kujali labda hisia za mwenzangu, kuto kupokea simu, kuchukulia poa poa, umeona?
Vitu vikubwa yuko kunachukua vidogo vidogo tu.
Vitu vikubwa hivyo, okay. Kwa hiyo sasa ndo unaangalia sasa, okay, kama ni uhusika wangu huo, je, naweza kutumia njia zipi kuweza kukabiliana na hii changamoto ambayo naipata?
Kukabiliana.
Kwamba okay, labda nikaombe msamaha, umeona? Unaweka pale, umeona? Labda je, yani labda ndio hii, yani unaangalia zile possibilities zote ambazo unaweza ukazitumia. Kwa mfano labda umesimamishwa kazi pale, unaangalia okay, labda je, niingie labda kufanya biashara, nitafute kazi nyingine, umeona? Ndio unaanza kuangalia, unatengeneza strategies ambazo utazitumia kuweza kukabiliana na hiyo Hali.
Nyingine. Mhm.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ndio way forward baada ya kuitathmini katika maswali hayo matatu muhimu kabisa, pale ambapo unapitia changamoto, alafu utaangalia ule, mimi nafikiri na hata haya ya mwisho ambayo umezungumza yamebase sana katika yale ambayo yako within, yani yako ndani yangu, yako, yani ambayo mimi nimeyachangia.
Yeah. Matatu. Yeah. Yako ndani, yako ndani.
Kwa sababu wale ambao mimi nimeyachangia maana yake mimi ninaweza kuyakabili, sababu si nimeyachangia na nimegundua pengine ujeuri wangu, labda ubishi wangu, pengine nilikuwa nachelewa kazini ndio maana nimefukuzwa kazi, pengine nilikuwa sisomi ndio maana nimefeli.
Yeah, yako ndani.
Kwa hiyo kama nilikuwa nafahamu nilikuwa sisomi, mimi labda nilikuwa mjeuri, si mtukutu labda kwa mwenza wangu ndio maana nimeachwa. Mimi labda nilikuwa nachelewa kazini ndio maana nimefukuzwa kazi. Inakupa fursa nzuri sana ya kuweza
Way forward kwamba okay, labda sasa, labda je, kama nitarudi shule nifanye nini?
nifanye nini?
Nisome, nifanye nini? Umeona? Au kama labda mimi ndo mkosefu, labda nirudi nyuma nikaombe msamaha.
Mhm.
Umeona? Ili tuweze kuangalia lakini namna pia ya kuweza kurekebisha. Au kama ni changamoto ya kimahusiano, labda kazini, je, nitafute mtu labda nikaongee. Sole, labda aweze kutukutanisha tuweze kuongea, na kama labda naweza nikaomba msamaha nini kwa viongozi, labda niweze kufanya hivyo, lakini pia labda niweze kujiwekea ile nadhiri kwamba naweza nikafanya hiki na hiki na hiki na hiki baada ya kupewa nafasi nyingine.
Nikaongea. Mhm. Kwa viongozi na nini. Mhm.
Kwa hiyo unaangalia njia zote ambazo wewe unaweza ukazitumia kuweza kukabiliana nazo, na hizo njia ambazo unaziangalia pia unajiuliza maswali ndani, namna gani uweze kufanya, faida yake, hasara yake na vitu vingine.
Mm.
Na tusisahau kwamba kwa mfano labda changamoto imetokea alafu uhusika wa mtu ni nje. Umeona? Kwa mfano tulitolea
Na hata nilikuwa nataka nikuulize hilo swali. Vipi kama pale ambapo nipo katika hiyo self healing, nataka kujipa hiyo huduma ya kwanza namna hiyo, labda nikakaa nikatafakari uhusika wangu, lakini mbona mimi sioni kosa, mbona mimi hakuna nilipokosea, alafu hiki kimetokea.
yeah. Ah, okay. Sawa, uhusika wako ni okay, sawa. Tusiende huko. Yaani tutolee mfano ambao ni mzuri kwamba kwa mfano tulikuwa tuna changamoto ya uviko.
Ndio. Yes.
Umeona? Watu wengi walisimamishwa kazi.
Mm.
Sasa ukiangalia kwamba okay, umesimamishwa kazi, hapo uhusika wako wewe ni kiasi gani? Kwa sababu ile kusimamishwa kazi inaweza kukupelekea katika matatizo ya akili.
Ya akili, ya.
Umeona? Ukifikiria kwa mfano hata ukiangalia na hizi takwimu za Shirika la Afya Duniani ni kwamba baada ya uviko
Mm. Shirika la afya. Mm. Zili.
depression au sonona ilienda parefu sana zaidi ya asilimia 25 kutoka takwimu ambazo zilikuwepo, kwa sababu awali karibu watu milioni 280, lakini baada ya corona ilishuti zaidi ya asilimia 25.
Yeah. Mm. Za awali. Do.
Umeona? Kwa hiyo changamoto ilikuwa ni kubwa zaidi.
Mm. Mm.
Sasa fikiri sasa ndio hiyo kitu ambacho kiko nje uwezo wako, umesimamishwa kazi na unapata sasa zile dalili zote au matatizo ya akili kama kuwa na hofu, umejifungia ndani ile isolation ile karantini, alafu bills zinakusubiri, kuna huoni tumaini lolote lile kwamba kesho utafanya nini, utafanya nini.
Mhm. Ile kujiita isolation. Mm.
Umeona? Ukiona kwamba hiyo changamoto iko nje ya uwezo wako, sasa still bado utajiuliza maswali ya msingi kwamba okay, sawa, mimi sijasababisha corona, corona imetokea kama majanga mengine, labda kama mafuriko au nini. Umeona? Sasa je, kutokana na hii hali naweza nikakabiliana vipi? Nini nilichonacho mkononi ambacho kinaweza kikanisaidia kuweza kusustain hali hii?
Yeah. Mm.
Umeona? Je, watu wanaonizunguka, resources zipi ambazo nilizonazo ambazo zitanisaidia kuweza kukabiliana na hii hali? Kwa hiyo kuna maswali ya msingi ambayo bado utaendelea kujiuliza, yatakuchukua tu kwenda kupata suluhu.
Suluhu. Kwa mimi nataka kwa mfano kama hiyo ya kwamba nakosa usingizi.
Eh, mm, eh, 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 eh,
Mimi siku hizi sipati usingizi na sio kitu cha kawaida kwangu. Wakati mwingine nikikaa tu naangalia TV nitaanza kusinzia, nikienda nikigusa tu kitanda hivyo nimelala.
umelala.
Lakini leo hii sipati usingizi.
Eh.
Nisaidie mimi katika eneo hilo.
Ah, okay, sawa.
Mm.
Naposema umuhimu wa huduma zetu au huduma zetu zinafanyaje kazi, ni kuweza wewe kukupitisha kuangalia hiyo changamoto ambayo unaipitia, ambapo hapo utaangalia sasa sababu imeanza lini, kwa sababu sisi tunachukua zile taarifa ambazo unatupatia kwamba okay, sawa, umekuja una changamoto ya usingizi, si ndio?
Mhm. Okay. Mm.
Tutaulizana tu maswali ya kawaida kwamba okay, labda hiyo changamoto umetambua lini? Umeona? Awali kabla una changamoto ilikuweje, na sasa wakati una changamoto
Ikoje?
ikoje? Umeona? Unafikiri labda ilianza lini? Umeona? Je, una changamoto yoyote ambayo unahisi labda inakupelekea wewe kukosa usingizi na mambo mengine? Yeah. Kwa hiyo sisi hatupo kwa ajili ya kumshauri mtu, ila tunamchukua hatua kwa hatua kuweza kumfanya
Oh. Kwa mnasafiri, yani safari, yani kwamba mnasafiri naye.
yeah. Yeah. Mm.
Kwa pengine labda nataka niseme hii, sijui utanisahihisha pia, labda pengine kwa sababu labda ni namna yenu tuseme ya kutoa hiyo unasihi ni process, eh? Ni process hadi mtu pengine urudi katika hali yako ya kawaida.
Hatua kwa hatua, yeah. Mm.
Pengine huwa hamuoni kama hiyo ndio sababu labda baadhi ya watu wanaona, he, mimi nikienda kumuona mnasihi, yani wale nitaenda hivi, nitaenda hivi, nitaenda vile, kwa sababu pengine labda amezoea akienda hospitalini akipimwa una malaria, dawa hii hapa, umepima una typhoid, dawa hii hapa, naenda kutumia nyumbani hivyo.
Mm. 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 Ah, okay. Sawa. Ni kwamba mtu akishafahamu yani ni okay. Kwanza niondoe hofu kwa hilo, kwa sababu kwanza sisi huduma zetu zinalindwa na usiri sana.
Ndio, ndio.
Kitu chochote ambacho utaniambia ni baina yangu mimi na wewe.
Yeah.
Hamna mtu mwingine ambaye atajua au nini au namna yoyote ambayo mimi naweza nikatoa nje.
Atajua.
Ila na huduma zetu sisi ni tofauti na huduma hizi za kufarijiana.
Ndio.
Yaani ukija, yani hatupo kwa ajili, yani wewe hujaja kwa ajili mimi nikufariji au ninali. Kwa hiyo hizi hatua ni za wewe kuweza kukusaidia uweze kukabiliana au uweze kuliona tatizo ambalo linakukabili kwa picha nzuri kabisa kwa ukubwa wake.
Tatizo.
Umeona? Kwa sababu nisipokuchukua katika hizo hatua kuweza kuiona hiyo picha, bado tu utarudi vile vile. Umeona? Kwa mfano watu wengi, kwa mfano mtu anaweza akakwambia, Aneti usijali utakuwa sawa.
Yeah.
Umeona? Hata mwenyewe nilishaachana afu nikaa sawa, usijali utakuwa sawa.
Tuna hizo kauli move on.
Move on.
Move on.
Au achana naye huyo. Lakini sawa, mimi nakwambia achana naye ni utafarijika ndani ya dakika 5. Umeona? Na mtu anayekwambia achana naye, sawa, anakufariji kwa nia nzuri tu kwamba uone kawaida, au atakwambia nenda kaangalie movie. Umeona? Ukirudi tutakuwa okay, au kasikilize muziki, nenda club, nenda wapi na wapi. Umeona?
Au kanywa akatumia kileo.
Lakini yule mtu hafahamu kiasi gani wewe umezama. Umeona?
Hayupo ndani ya kiatu chako, yani kujua kinakubana kiasi gani ama kinakupwaya kiasi gani.
Kiatu chako wewe. Yes. Kwa hiyo sasa ukija kwenye huduma zetu sisi ndo tutaangalia wote namna gani kiatu chako jinsi kilivyo, Umeona?
Kinakubana.
Kwa mfano unaweza ukawa labda hili ndo uhusiano lako la tatu, lakini kwa nini hii imekuumiza kuliko hawa wawili waliopitia? Umeona? Kwa hiyo ni safari ambayo ni nzuri tu ambayo utaipitia.
Taipitia.
Yeah.
Na tukizungumzia kwa upande wa kama ambavyo awali tulijenga msingi ya kwamba dhana potofu iliyopo miongoni mwa watu pindi inapotokea labda memba wa familia na changamoto ya hapa na pale, yani it's either kumpeleka huyo mtu katika kwa nasihi kama hivyo, ama huyu mtu yeye mwenyewe labda haone kwamba na tatizo hili, ngoja nimtafute kansela hapa David ili aweze kunisaidia na vitu vingine kama hivyo.
Mm. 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 Mm.
Hii dhana potofu iliyopo katika jamii, pengine ninyi sasa kama wanasihi, kwa sababu tunajua sasa hivi teknolojia inakuwa na angalau hivi sasa haya masuala yanahusu swala zima la afya ya akili yanazungumzwa angalau, yani kwenye mitandao, ukiendelea ukiposti mbili tatu utakuta mtu kazungumza.
Mm. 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 Mm.
Wataalamu kama ninyi mnazungumza, mmeposti kama hivi kwenye vipindi tunazungumza angalau, yani sasa hivi vitu, yani ile awareness tunaendelea
Mm. Tunafanya. Mm. Mm.
kuijenga. Nafasi yenu hasa ni ipi hasa katika kuhakikisha kwamba basi dhana potofu zisiwepo katika jamii, ili tulione kwamba kweli hili ni tatizo ambalo kama mmoja wa familia na tatizo tulibebe kama familia, tulibebe kama jamii, ili mwisho wa siku tatu, yani tulibebe pamoja kama taifa.
Mm. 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 Okay.
Yeah.
Sisi tunajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu, na kama awali ni kwamba Mi ni mmoja wa wanachama hai wa chama cha wanasaikolojia Tanzania ambao tunafanya awareness katika jamii.
Ndio. Ndio.
Kama nadhani kwa mfano kwa wiki hili au wiki iliyopita ni tulikuwa tuna tour ambazo tulikuwa tunazifanya kwa ajili ya siku ya familia duniani ambayo ilikuwa ni tarehe 15, ambapo tulikuwa tuna wiki zima, lakini bado kuna zile shughuli ambazo zinaendelea kufanyika.
Ndio. Ndio. Kwa tarehe 15. Ndio.
Kwa mfano kwa mwaka jana kwa nchi yetu, TAPA kushirikiana na Wizara ya Afya waliandaa kongamano la kwanza kabisa la afya ya akili Tanzania.
Nakumbuka kongamano la kwanza.
Kwa hiyo unaona hizo initiatives ambazo zinafanyika hata sasa mpaka waziri wa afya juzi bungeni wakati anatoa bajeti zake, alishagusia kwamba hata ile hospitali inatakiwa ibadilishwe jina, ambayo iwe jina zuri tu kiasi cha kwamba bado iwe rafiki, kusiwe kuna ule unyanyapaa kwamba naenda kwenye hospitali ya vichaa nali Mirembe, unajua au mimi nimetoka Mirembe, unajua ile
Hospitali. Mirembe. Na hata hii mitaani watu, mtu ukimzingua kidogo, wewe uende Mirembe hivi na hivi ya.
wende Mirembe hivyo, unaona. Kwa hiyo kuna initiatives nyingi ambazo sisi kama wanasaikolojia tunazifanya kuweza kuendelea kutoa elimu, kushirikiana na wadau wengine ambao kama media kama hivi ambapo mnatupa muda kushirikiana na serikali, kushirikiana na mashule na makampuni mbalimbali katika kutoa elimu katika jamii.
Ndio. Ndio. Niona tu post, nafahamu though, tunafahamiana. Kaandika, yani ameandika para ndefu namna ambavyo, maana aliandika kwanza, alikiri kwamba tatizo la afya ya akili lipo.
Lipo.
Akaandika kwamba mimi nilipitia changamoto kadha wa kadha na hivi na hivi, changamoto watu, yani hivyo. Akaandika, yani akasema kweli hiki kitu ni real, kipo. Yani alikiri kwamba hiki kitu ni real, kipo. Sasa nikawa interested zaidi kusoma kwenye comments namna ambavyo watu wamempokea, kwa sababu yani ni mtu fulani yani. Watu wakaanza maswali, wengine maswali swali wengi walikuwa wanauliza kwa kumbe ulikuwa kabisa kichaa. Yani usijue unapata hiyo picha namna ambavyo watu wanaelewa hili tatizo la afya ya akili. Kwa hiyo ulichanganyikiwa kabisa. Kwa hiyo ulikuwa hivi na hivi, yani maswali ndio yalikuwa ya namna hiyo, comments zilikuwa za namna hiyo.
Comments nyingi.
Lakini kumbe kuna wakati fulani kwenye maisha kuna unaweza kuwa unapita mtu haelewi kile ambacho unakipitia, na hata wakati mwingine mtu haelewi kwamba katika hii situation ya wewe kuhangaika pale unahitaji msaada na vitu vingine kama hivi.
Na yeah.
Kwa hiyo bado tumeona kwenye hilo eneo kuna gap kiukweli.
Bado kuna gap, lakini pia hizo attack hasa mitandaoni.
Yes. Yeah.
Unajua mitandaoni kuna attack nyingi sana ambazo mtu anaweza akafanyiwa kama hivyo, lakini pia kulikuwepo na dada mmoja nafikiri alikuwepo kwenye video ya mmoja ya msanii mkubwa tu ambaye baadaye alikuja kutoa ushuhuda wake namna alivyopitia zaidi ya miezi 3 na kuendelea.
Nyingi mno. Ndio.
Umeona, tunakuja kuona hata pia wasanii namna jinsi ambavyo wanakabiliana na hizo chuki ambazo zipo mitandaoni, lakini pia zile comments kutokana na kazi zao nini zinavyoweza kuathiri.
Yeah, wanakabiliana na haya masuala.
Kwa hiyo hata mtaani mtu akisema kwamba yule alikuwa na matatizo ya akili au labda alikuwa na sonona au nini, kwa sababu pia hizi changamoto zote zinatokea kutokana tu na watu wanashindwa kuelewa haya maneno matatu.
Ndio. Yeah.
Umeona kwamba kuna changamoto ya akili, matatizo ya akili na maradhi ya akili.
Ya akili. Kuna changamoto ya akili, kuna matatizo ya akili, kuna maradhi ya akili.
Matatizo ya akili na maradhi ya akili.
Nilikuwa natamani pia mtazamaji wetu mpitishe kidogo tunaposema changamoto tunamaanisha nini, tunaposema matatizo na kadhalika tunaposema maradhi.
Sawa, kwa mfano okay. Sawa, tarudia tena. Kwa mfano tulishagusia kidogo, ila matatizo ni yale matukio ambayo yanaleta mfadhaiko ambao sio wa kawaida, ambao ni matukio ambayo yanasababishia mtu hali au mfadhaiko ambao sio wa kawaida.
Ndio. Matatizo.
Ndo tulitolea mfano labda kukosa kazi, kufiwa na mpendwa wake, hiyo labda kutengana labda na mwenza, kupata talaka nini.
Yeah.
Lakini tunaposema changamoto ni yale maisha tu ya kawaida kila siku ambayo mtu anakabiliana na shughuli zake za kila siku.
Maisha ya kila siku.
Ila tunapokuja kwenye swala la maradhi ni kwamba mtu anakuwa amepitia dalili fulani ambazo si chini ya wiki 2, ni kuanzia mwezi hadi mwaka, ambazo hizo dalili Ambaye anaidhinisha au anathibitisha kwamba huyu mtu ana maradhi ya akili ni msaikolojia tiba.
Okay.
Nje ya hapo huwezi ukatem kwamba Aneti ana maradhi ya akili.
Uwezi. Ana matatizo. Aha.
Umeona? Ni mpaka iwe imethibitishwa
Imethibitishwa na msaikolojia tiba.
msaikolojia.
Mm.
Lakini haya maneno yote matatu au ukichukua matatizo na maradhi ni kitu ambacho kinatibika.
Mm.
Umeona? Ambapo kuna tiba za medication ambayo ni matibabu tu ambayo ya hospitali. Pia kuna tiba zetu ambazo ni za kuongea.
Mm.
Umeona? Na hizi tiba zote zinaenda sambamba. Umeona? Kuna baadhi ya maradhi ambayo yanatumia matibabu ya hospitali pamoja na tiba zetu sisi. Lakini kuna haya matatizo basi yao ni tunaenda tuna huduma zetu sisi za kinasihi na kisaikolojia.
Mnazungumza. Wakinasihi. Kwamba mtazungumza
Yeah. Ni kuzungumza na kuweza kumwezesha mtu kuweza kupita katika vipindi vyote mpaka anamaliza changamoto yake.
Ni watu gani hasa ni wepesi sana kuzungumza, wepesi sana kutafuta huduma zenu nyinyi za kinasihi?
Okay, sawa. Hilo liko wazi na nafikiri labda tukipata muda mwingine tutakuja kuzungumza kwa nini wanaume pia ni wagumu kutoa vitu vyao ambao vinawakabili.
Ndio. Mm-hmm. Hiyo ni mada kabisa hiyo.
Yeah, hiyo ni mada kabisa, itabidi
Mada ya kujitegemea jamani, wanaume kaeni mkawa kula.
ya kuitegemea. Ya, kwa sababu ni tuna hiyo changamoto.
Tutakuja kuzungumza. Yeah.
Wanawake wao kidogo wako katika eneo zuri kwa sababu wao ni wepesi kuongea, yani mpo so sensitive katika vitu ambavyo vinawakabili.
Yeah. Mm.
Umeona, kiasi cha kwamba hata kuchukua hatua ni mko wepesi tofauti na sisi.
Mm.
Kwa hiyo kwa wanawake wenyewe ni rahisi, na hata watu ambao wanahudumia wengi ni wanawake. Umeona, wanaume akija amekuja na inakuwa serious zaidi.
Yaani hadi ameamua kuja maanake ile jambo limekuwa yani.
Manake yeye yani userious sio kwamba labda ana changamoto serious, manake hata umakini katika session unakuwa ni mkubwa, anaweza akahudhuria session zote na hivyo.
Serious kwa maana hiyo. Mm.
Serious kwa maana hiyo ya.
Mm.
Lakini ni tuna changamoto ambayo ni kubwa kidogo kwa wanaume kuweza kuexpose changamoto ambazo zinaowapitia.
Mambo yao, vitu wanavyopitia.
Kwa wanaamua tu labda nife tu Kijerumani
Mm-hmm. Sina tai shingoni.
na tai shingoni. Lakini sasa nafikiri tukipata muda tunaweza tukaangalia sababu kubwa hasa ambazo zinapelekea wanaume kuwa katika hali hiyo.
Yes. Mm-hmm. Kuendelea kuvimba.
Kuvihold, lakini wanaume tujitahidi.
Mm. Unaweza ukajiuliza ni ego ni nini nini, yani kwa nini yani, of course tutakuja kuzungumza nafikiri.
Ya, bila shaka, bila shaka, bila shaka.
Yes, tutakuja kuzungumza wakati mwingine. Karibu sana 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 kuja kuendelea kujengeana uelewa kuhusiana na matatizo haya ya afya ya akili.
Shukran sana. Shukran sana. Shukran sana. Shukran sana kwa muda.
Kwa sababu kuna ule sema anasema afya, akili ni afya au afya ni akili.
Okay.
Kuna kale ka slogan kanasema.
Tuna yani kauli mbiu ambazo zipo.
Yeah.
Kwa mfano sisi hapa tunasema health mind better life.
Okay.
Umeona? Sasa sijajua Kiswahili chake.
Afya.
Lakini tulikuwa mwaka jana tulikuwa tuna kauli mbiu kwamba afya ya akili kipaumbele kwa wote.
Ndio. Yes.
Umeona? Afya ya akili kipaumbele kwa wote.
Naikumbuka hiyo. Kipaumbele kwa wote. Mm.
Wote kabisa.
Wote. Mm.
Yaani jinsia zote, rika zote.
Zote.
Yeah.
Mm-hmm.
Kwa mwaka huu kauli mbiu imetoka, lakini bahati mbaya kidogo nimesahau.
Mm. Tutaitafuta.
Yeah.
Tutaitafuta afu tutakuja nayo hapa ili tuishi humo, kwa sababu kauli mbiu inapokuja maana yake ni kwamba tuishi humo, tuitathmini alafu tuishi humo ndani ya hiyo
Yeah. Tuishi humo. So sasa hivi tunaweza tukaendelea na hiyo afya ya akili kipaumbele kwa wote.
afya ya akili kipaumbele kwa wote. Yeah, alafu hiyo nafikiri itakuwa yani ya wakati wote.
Kwa wakati wote, yeah.
Kwa wakati wote, hata kama ndio nyingine zitakuja, lakini hiyo ni kwa wakati wote, ni kipaumbele kwa wote.
Kwa wakati wote. Kwa wakati wote. Yeah.
Yes. Mimi nikushukuru sana.
Shukran sana. Nimefurahi sana.
Kansela David, shukran sana.
Nimefurahi sana.
Yes, na naamini tutakutana tena hapa tukiendelea kuijengea jamii uelewa katika swala zima hili la afya ya akili.
Nimefurahi sana. Shukran.
Shukran sana.
Shukran sana.
Yes, mtazamaji, ndivyo ambavyo tunahitimisha kipindi cha Maisha Clinic kwa siku hii ya leo. Nikukumbushe nilikuwa na Counselor David, huyu ni mshauri nasihi. Yes, na ni mwanachama hai kabisa anasema. Yeye ni mwanachama hai wa TAPA, chama cha wanasaikolojia hapa nchini Tanzania.
Yeah. Tanzania.
Mimi ni Aneth Nyoni na nikutakia utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea, lakini endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii ambayo unaiona hapo chini, Instagram, Ya kipindi hiki utaandika maisha_clinic, lakini Instagram ya kwangu mimi binafsi utaandika Ani Nyoni, na Facebook napatikana Aneti Nyoni. Na kwa nambari ambayo unaiona hapo, hiyo nambari jamani, kwa ajili ya kutuma ujumbe mfupi, si kwa ajili ya kupiga, kwa sababu mara nyingi watu mmekuwa mkipiga. Jamani, tuma tu ujumbe mfupi kama una maoni, kama una ushauri, tuma kupitia nambari hiyo hapo, alafu tutaufanyia kazi. Lakini pia na wewe katika mitandao hiyo unapatikana, eh?
Okay, sawa.
Aha.
Mimi napatikana mitandao ya kijamii pia ambayo ni Instagram, Twitter, Facebook na mitandao mingine yote ya kijamii kwa jina moja tu, Counselor David.
Ndio. Counselor David.
Ndio.
Okay, nataka tu Counselor David.
Yes.
Hayo utampata katika platform hizo na mitandao hiyo ya kijamii. Jamani, endelea kufuatilia kipindi hiki, lakini pia endelea kufuatilia vipindi mbalimbali vinavyofuata hapa Television Tumaini. Pia nafsi yako Tumaini. Nikuage kwa heri kwa sasa. Bye bye.